Ni wakati mwingine tena tunakutana kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Tumepata swali kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Anthony. Anasema yeye anatokea Arusha, anaitwa Anthony kutokea Arusha. Anasema yeye ana tatizo la henia, yaani ikitokea hali ya hewa imebadilika kukawa na mawingu, tumbo linamuuma sana. Ameishi na hiyo hali toka alipobalee, yani alipoingia kwenye utu uzima, ameishi na hiyo hali mpaka sasa. Ameoa, yani ana mke na ana watoto, lakini henia imekuwa ni sehemu ya maisha yake. Kila hali ya hewa inapobadilika, hata kuwe na jua kali, hali ya hewa ikichenji, tumbo linamuuma na halimuachii mpaka afikishwe kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu, achome sindano, ndiyo tatizo hilo linakuwa linamwachia. Lakini hakuna tiba, amehangaika katika mahospitali mbalimbali, tatizo hilo limeshindwa kuondoka. Sasa anatuuliza, hivi kuna dawa inayoweza kumaliza hili tatizo? Ndiyo Anthony, pole kwa matatizo yanayokusumbua, pole sana. Tunajua kile unachopitia hivi sasa. Watu wengi wamekuwa na tatizo hili la henia, yaani ngiri katika lugha ya kwetu, na limekuwa linawasumbua na kufikia mahali kusema eti ngiri haina dawa. Hapana, ngiri inayo dawa na ngiri inatibika. Imekosa dawa katika mahospitali, lakini dawa ya ngiri ipo na ngiri inatibika. Ikiwa wewe na yoyote ambaye amepata nafasi ya kutusikiliza, ambaye anasumbuliwa na tumbo mara kwa mara, anabanwa na henia, hali ya hewa ikibadilika anabanwa na henia, tafuta mti unaoitwa mpingi. Kuna mti unaitwa mpingi, upate majani ya mti ya mpingi yaliyosagwa, yani yaliyokaushwa na kusagwa. Pata majani ya mti wa mpingi yaliyokaushwa na kusaga. Haya ni dawa kiboko, majani haya ni dawa kiboko ya tatizo la henia kwa mtu yoyote anayesumbuliwa na shida ya henia. Utakachofanya, utakuwa unachemsha kama chai, kunywa. Ikiwa henia yako ya muda mrefu, yani ngiri yako, tumia kwa muda wa siku 11. Asubuhi kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Fanya hivyo kwa muda wa siku 11 mfululizo. Tatizo la henia kwako litakuwa ni historia, yani hautobanwa tena na tumbo. Hiyo ni dawa kiboko sana kwa matatizo ya henia ambayo yanawakabili watu. Kama una swali lolote unataka kutuuliza, tuandikie hapo chini kwenye comment. Andika jina lako, sehemu unayotoka, andika na swali lako. Sisi tutaliona kisha tutakujibu. Sisi ni Kimimbi Herbal Clinic, wataalamu wa tiba mbadala. Tunatibu magonjwa mbalimbali ya kibaolojia kwa tiba pamoja na ushauri. Karibu sana kwenye kliniki yetu. Karibu.